Ili kuwezesha uimarishaji wa usalama katika sehemu hii, nimeamrisha kwamba maafisa wote wa polisi wa ziada NPR ambao wamehitimu leo lazima wakae katika kambi ili kuhakikisha kwamba kuna command and control, na lazima bunduki ambazo mmepewa na silaha ambazo mmepewa zitumike kwa mujibu wa sheria kulinda maisha na kulinda mifugo na mali ya wananchi. Kwa hivyo tutaweka kambi na Inspector General wa polisi ataamrisha vile operation itakuwa inaendeshwa, na wakati kutakuwa na matatizo ya kiusalama kutoka leo, maafisa wetu wa NPR watakuwa na nafasi nzuri kujumuika na wale wengine katika vikosi vya usalama kwa muda mfupi, ili kuhakikisha kwamba hii hasara ambayo tumeingia hapa ya kupoteza mifugo wengi na mauaji ya watu wengi tumeikomesha. Therefore, the NPRs are going to stay in a camp. The Interior Ministry is going to provide the resources that are required. And the Inspector General of Police will work with the regional commander and the OCSs in this region to ensure there is proper command and control of the NPRs who have graduated today so that they can work in synchrony with the members of the National Police Service and other security agencies in this area to ensure that we stop this banditry menace once and for all. Vile tungetaka wananchi washirikiane na maafisa wetu wa usalama, lakini hatutataka maneno ya siasa yaingizwe katika maneno ya usalama. Kwa hivyo tunawaomba viongozi wote wa kisiasa katika Jamhuri ya Kenya wafanye siasa na mambo ya maendeleo, watetee watu wao wapate maji, wapate shule, wapate barabara na vile vile wapate usalama. Lakini maneno ya operation ya kiusalama hatutaki wanasiasa kuingilia operation za kiusalama, kwa sababu tukiingiza siasa pale tutahujumu ile kazi ambayo tunataka kufanya. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba mwaka huu, kama nilivyotangaza wakati mwaka ulikuwa unaanza, tumeanza safari ya kukomboa sehemu zetu hizi za Kenya ambazo zimeathirika na hii shida, na tumepiga hatua fulani, lakini bado hatujakamilisha safari. And while 2023 was the year of flipping the war against bandits and livestock rustling, 2024 is going to be the year of sustaining the victory against livestock rustlers and bandits. Serikali ya Kenya imeagiza vifaa vipya, tumeongeza ndege za kivita ambazo zitatumiwa na polisi wetu. Tumeongeza vile vile magari ambayo ni ya kusitiri maafisa wetu wakiwemo NPRs. Tumeongeza magari ambao yatawezesha maafisa wetu kufuata mifugo walioibwa bila kutatizika na bila kuogopa risasi ya adui ambaye labda atakuwa amejificha mahali. And therefore, through the Police Equipment Modernization Program, the government of Kenya will deploy Mine resistance armed personnel carriers in this region to support the police and the NPRs and other security agencies to be able to contain the problem of banditry. Wananchi vile vile tuheshimu taasisi za usalama. Ukiona mtu amevaa uniform ya taifa la Kenya, hiyo kirauni sio sinema, sio kitu ya kuchezea. Lazima wapewe heshima zao, na watu wa siasa vile vile lazima muheshimu hao maofisa ambao wamejitolea kulinda jamii ya watu ambao wamekuchagua. Na mimi nataka niseme hivi, sisi tutafanya kazi yetu, lakini vile vile wananchi na viongozi mfanye yenu. Sijui kama tunaelewana. Na mimi sijasema sisi tuko right 100%. Tuko na mambo mengi lazima turekebishe, na mengine mtatuambia vile mngetaka turekebishe, lakini sio njia ya madharau. Mkuja mtuambie polepole, tutarekebisha. Hii mambo ya wanasiasa kwenda kusomea county commissioners wangu na DCCs kwa mikutano ya hadharani, I'm not going to allow that. That's how you create disorder in a community and in a country. Na mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Aidha wakome wizi wa ng'ombe. Kama hawataki kukoma wizi wa ng'ombe, wahame Kenya, watafute nchi nyingine. Kama hawataki kukoma wizi wa ng'ombe, hawataki kuhama Kenya, tutawasafirisha one way. Mnajua hiyo safari? Safari gani? One, one. Wangapi wanasema wakora wote ambao wana yes. Na wewe afisa wa usalama, wewe NPR, wewe police officer na vikosi vyote vya usalama, silaha umeibeba ni ya kulinda maisha yako na kulinda maisha ya mwananchi asiweze kuumizwa ama kuangushwa na adui wa taifa letu. Usikubali adui akuwahi. Usikubali adui awai mwananchi. Lazima umuwahi kabla yeye akuwahi. And there is no discussion about it. Sijui kama tunaelewana. Don't allow a criminal to bring you down because you are the symbol of the sovereignty of our country. Na hiyo uniform umevaa sio kitambaa tu. That represents the sovereignty of our country. Sijui kama tunaelewana. So mkora usikubali apite na wewe, kwa sababu katika hii vita ni yule atapata mwingine mapema. Si ni kweli? Si ni yule atapata mwingine mapema? So wewe usikubali akupate kabla hujafanya jambo. Please. Yes. Na mimi sijasema silaha itumiwe vibaya. Mimi jana nimesema wale maofisa wachache wa usalama wanatumia silaha vibaya au wahukumiwe kwa sababu wanatuharibia kazi nzuri ambayo tunafanya. Kama ofisa ameenda kutumia silaha kwa bar kuumiza wananchi na amelewa, huyo ahukumiwe, astakiwe, atoke kazi na afungwe milele. Lakini kama wewe unawindana na adui kama wale magaidi wa Al-Shabaab ama wezi wale sugu wa ng'ombe ambao wameua watu wengi hapa, na umepatana na yeye, usikubali akupate, mpate kwanza. Mbogwetegeria uu? Mbogwetegeria uu? That is how to protect our country. Hiyo ndio tutalinda nchi yetu. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru wananchi, vile vile tuheshimu taasisi za usalama. Ukiona mtu amevaa uniform ya taifa la Kenya, hiyo kirauni sio sinema, sio kitu ya kuchezea. Lazima wapewe heshima zao, na watu wa siasa vile vile lazima muheshimu hao maofisa ambao wamejitolea Kulinda jamii ya watu ambao wamekuchagua. Na mimi nataka niseme hivi, sisi tutafanya kazi yetu, lakini vile vile wananchi na viongozi mfanye yenu. Sijui kama tunaelewana. Na mimi sijasema sisi tuko right 100%. Tuko na mambo mengi lazima turekebishe, na mengine mtatuambia vile mngetaka turekebishe, lakini sio njia ya madharau. Mkuje mtuambie polepole, tutarekebisha. Hii mambo ya wanasiasa kwenda kusomea county commissioners wangu na DCCs kwa mikutano ya hadharani, I'm not going to allow that. That's how you create disorder in a community and in a country. Na lazima kama tunawashughulikia, hata nyinyi mtuheshimu. Sijui kama tunaelewana. Mimi sitakubali wananchi kwenda kwa police station ati kujaribu kuvunja vunja na kuingia hapo na kuchukua silaha. An attack on a police station is an attack on the sovereignty of Kenya. Wacha nirudie. All members of the public, including political leaders who are inciting members of the public to attack and violate security facilities, we will arrest you and prosecute you whoever you are. Huwezi ingia huwezi ingia katika kituo ya polisi, unaona bendera ya Kenya iko hapo, kirauni ya Kenya iko hapo, unaingia kwa armory, we ni mwananchi, unachukua bunduki, unatoroka na unataka sisi tukupige makofi. We cannot allow that. Whatever the grievances, all grievances, even grievances against security agencies, must be processed peacefully within the law and with respect to the law of our country. Mifugo wote ambao wameibiwa lazima warudishwe. We cannot claim to be a modern country in the 21st century if some citizens will plot, plan, execute a program of making other citizens poor by taking away their property. Wacha nirudie, hatuwezi kuwa taifa la kisasa na taifa huru kama kuna wananchi fulani kutoka mahali fulani waende waketi na wakuwe na mpango ya kufanya wananchi wenzao kuwa maskini kwa kuchukua mifugo yao. Kwa hivyo mifugo wote walioibiwa lazima tutafute na turudishe. Kwa hivyo kama wewe ni assistant chief ama wewe ni chief ama wewe ni county commissioner na kuna ng'ombe zimeibiwa kaunti moja na ziko hapo kwako, hatutakubali uendelee kukaa kwa ofisi kama hiyo ng'ombe haijarudishwa. Na vile vile regional commissioner, wewe na timu yako ya usalama kutoka Embu lazima muhame kwa maofisi, mukuje musaidiane ili hao mifugo ambao wameibiwa wapatikane. Mimi ni waziri lakini nimetoka kwa ofisi. Sioni ni kwa nini mtu yoyote yule asihusike na mimi hii story ya wizi wa ng'ombe wa kila siku, na wakati wizi unatekelezwa hao ng'ombe hawarudi. Mimi sitaki kusikia hiyo story hapa tena, kwa sababu ukituma DCC ama utume ACC kufuata ng'ombe, authority ya DCC ama ACC iko chini, sio kama ya county commissioner. Kweli si kweli? Kwa hivyo hapa sisi zote tuko kwa hii kibarua. Najua timu ya region hapa ya county tunafanya mabadiliko kwa sababu county commissioner mpya ako njiani.
Sasa mimi nauliza hao wengine wenzangu, police commander na wao wengine, kama we ni county police commander, kabla regional police commander atoke Embu akukute mahali operation iko huko mbele. Sio ati unamngojea hapo kwa town ati akuje muende naye pamoja. Wewe uende mapema, regional commissioner akukute huko, waziri naye akute hata regional commissioner huko. Sio tunakuja sisi zote siku moja. Nimeelezwa ya kwamba kuna matatizo hapa kidogo baina ya kaunti ya Meru na kaunti ya Isiolo yanayohusu mambo ya mipaka. Nataka niseme hivi, swala hili la mipaka baina ya counties ni swala ambalo liko katika kaunti nyingi sana katika taifa la Kenya. Zaidi ya kaunti 35 ziko na matatizo na mipaka yao, na kuna mazungumzo yanayoendelea kutatua zile shida. Nataka niseme ya kwamba sisi kama vikosi vya usalama, kazi yetu ni kuhakikisha wananchi wote wako salama. Matatizo ya mipaka na matatizo mengine yatatatuliwa, lakini yatatatuliwa kwa njia ya amani, na hatutaki watu kuleta fujo ama mauaji baina ya wananchi wakijisingizia ya kwamba wanatetea mipaka. Na kama nilivyosema, hatungetaka sisi kuhusishwa katika maneno ya siasa, ili tuhakikishe nchi yetu iko salama, hii Igembe yetu iko salama, na sehemu zingine za Kenya ziko salama. Na mimi nimesikia hapa kulikuwa na pendekezo ambao kamati yetu ya usalama ilikuwa imetoa ya kuongezwa kwa kambi mpya hapa ya GSU. Mimi nataka niseme ya kwamba there is no connection between boundaries and the establishment of a security facility of the National Police Service, because the National Police Service is the National Police Service of the Republic of Kenya. Polisi wetu sio polisi wa county ama wa constituency ama wa ward, ni polisi wa Kenya. Kwa hivyo hiyo kituo itawekwa mara moja, na mimi sitaki kusikia lugha ya mipaka katika hiyo kituo. We are not interested. The National Police Service is a police service of the Republic of Kenya. Ile operation tulikuwa tumeanza mwezi wa Februari kule Northern Rift Valley, ambazo tuliweka katika gazeti ya serikali sehemu fulani katika kaunti za Baringo, Laikipia, Samburu, Turkana, West Pokot na Elgeyo Marakwet. Hiyo operation Maliza Uhalifu tunataka kuiongeza, na wiki ijayo serikali itatangaza sehemu ziada katika eneo la mashariki ya kaskazini, ikiongeza sehemu ambazo tutaweka operation na tuweke curfew katika sehemu ya Isiolo, Samburu na Marsabit.